Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Na watesi wako, na watesa, na watesa, na watesa, na watesa, na watesa, wakuachilie, waondoke kwa maisha yako, wakuachilie, waondoke kwa maisha yako, waondoke by fire, waondoke by fire, waondoke by fire, waondoke by fire.
Tunakupenda. Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Salimia mwenzako, mwambie Mom loves you so much. So mwambie so, sio so much. So much. Yes, thank you. Asante kwa kufikisha salamu zangu na muhakikishie kuna mtu mwingine anampenda zaidi ambaye ni Mungu wa miungu. Muhakikishie. Wacha amini. Yaani muhakikishie. Kama labda haelewi vizuri, muhakikishie aelewe. Sana, doctor. Yaani kuna mtu anakupenda sana, anakujali sana, anakuwa there for you all the time. Hallelujah. Yes, huyo mtu ni Mungu wa miungu, muumbaji wa mbingu na nchi, aliyekuumba, aliyejua kabla hujawekwa katika tumbo la mamako. Rapa zaka rapa yana. Na tena huyo Mungu anasema, ninajua mawazo ninayo juu ya maisha yako ni mawazo mema. Hata kama unapitia nini, ujue ninakuwazia mawazo mema. Ujue nini? Sikiza nikwambie mtoto wangu, kile ninacho kwako ni mawazo mema ya kukupa tumaini siku zijazo. Na nikuhakikishie mtoto wangu kana kwamba sitakuacha, sitakupungukia. Huyo ni Mungu ambaye anakupenda, anakuhakikishia kana kwamba mtoto wako wangu, hata kama ni nini imekupata saa hii, mimi sitakuacha, sitawahi kukuacha, sitawahi kukupungukia. Tazama, au tazama, au tazama, au tazama, au tazama, niko na wewe kukuvukisha. Rapazaka rabayanda. Kama unaamini sauti ya Bwana, mpe heshima za makofi. Amen, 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 amen. Hallelujah. Shika mwenzako mkono na mkaribishe kwa kiketi kwa heshima. Mwambie dada yangu, ndugu yangu, karibu kwa kiketi kwa heshima nyingi sana. Hallelujah. Amen. I thank God. Ni siku ya baraka, ni siku ya neema, ni siku ya kutiliwa mafuta na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. This is the day that the Lord has made. This is the day that my life will have a turn around. Bwana Yesu apewe sifa. Na so that's why umeona nimekata mambo mengi. Nimetangulia na kusema kana kwamba Mungu wetu huwa hadanganyi. Amen. Lakini amehakikisha leo hii atafanya juu ya maisha yako, ya familia yako, ya kazi yako, ataifanya leo. Kwa hivyo ninapoleta neno la Mungu, sitaki kuona mtu anajihurumia. Na kama uko disconnected, Derek, ambia mwenzako aache kujidisconnect. Amen. Connect yourself. Na kama uko na simu, zima tafadhali, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Hata kama utazima, wengine wanasema wanatumia kama Bible. Kama utazima, weka nini? Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kumpa Mungu heshima. Amen. Hallelujah. So today Mungu aliprepare hii message kwa ajili yangu na wewe na Jesus is Victory Worship Center Fraternity. Amen. Na akiwa alipanga hii siku ya leo kwa ajili ya tupakwe mafuta, ako na sababu. Kuna mambo ameona katika maisha yangu imekuwa yetu imekuwa na limitation. Kuna hali ameona katika maisha ya wana wake hayaendi kulingana na mapenzi yake. Kuna hali ameona katika Nataka tuende kwa neno la Bwana. Lord, use me as your vessel to speak your word according to your will. In Jesus' name I pray. Amen. Tuingie katika 1 Samuel chapter 16 verse 13. Mama John, nataka ukimbie kwa haraka haraka. 1 Samuel chapter 16 verse 13.
Nasema hivi: Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Yes.
Basi Samueli
Tangu siku ile. Rudia tena.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Yes. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Swali yangu ama yako ambayo unaweza kuwa unajiuliza, kwa nini napakwa mafuta? Haleluya. Kwa nini napakwa mafuta siku ya leo? Ama mafuta ni ya nini katika maisha yangu? Amen. Maandiko yametupeleka katika 1 Samuel ambapo Mungu alituma mtumishi wake Samuel akamwagilie mtumishi wake mafuta ambao alikuwa David. David baba yake alikuwa nani? Jesse. Na David alikuwa mdogo katikati ya mandugu zake, si ni kweli? Lakini sababu Mungu alikuwa ameappoint David kwa ajili ya kazi yake, ndio sababu hata kama kulikuwa king alikuwa anajua wacha huyu mtoto hata kama ni mdogo ako katika nyumba ya Yese, sababu mimi nimemchagua aje apakwe mafuta. Haya mafuta itamwezesha kutembea na mimi, itamtia nguvu, itapigana kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndiposa Samuel akaenda akatimiza neno la Bwana katika nyumba ya Yese. Haleluya. Na maandiko hapo chini inasema, na Roho wa Bwana akafanya nini? Akakuja juu ya David kuanzia wakati huo. Amina. Kwa hivyo wakati unapopakwa mafuta, kuna Roho Mtakatifu wa Bwana anakushukia, anatembea na wewe, anakufunza, anakufunulia siri za kimbingu, anakufunulia mambo au kuwa unayaelewa, anakupea revelation hata wakati unaposoma neno, sababu sometimes tunasoma neno kama storybook. Amen. Lakini wakati unapakwa mafuta, kuna grace nyingine, kuna nguvu ingine inakujanga juu yako, unakuwa wewe si mtu wa kawaida. David wakati tangu apakwe mafuta, hata mnajua stori zake, kuna mahali alikuwa wa kawaida, hakuwa wa kawaida. Kuwa Goliathi haikuwa ya jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kutafutwa na Saul mpaka Saul hakuweza kumaliza, haikuwa jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa jambo la kawaida. Kwa nini? Sababu alikuwa amemwagiliwa mafuta, alikuwa ametengwa kwa ajili ya kazi njema. Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna watu wanatengwa. Nasema si watu, ni mimi. Haleluya. Kuna watu Roho wa Bwana atashuka kwa ajili ya kiajabu wakati mafuta itakuja juu ya vichwa vyao, na kuanzia saa hii hautang'ang'ana tena. I declare by the power and the anointing of the Holy Spirit. Hautang'ang'ana. Hautang'ang'ana. Ribashakaraba. Ramazeketere baba. Rimayanda. Yes, hautang'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee Isaiah chapter 10 verse 27. Leo tunaenda kimpango mpango kulingana na Roho wa Bwana. Amen. Isaiah, tuendeleapo kufunzwa na Roho wa Bwana, mwambie Roho wa Bwana usinipite. Usinipite Roho wa Bwana. Kuanzia leo inataka kutembea Isaiah chapter 10 verse 27.
Inasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Yes. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka mimi nasomanga kizungu sana sana.
Katika siku hiyo.
Kutoka siku hiyo. Kutoka siku hiyo.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka
Yes. Mzigo wako utaondolewa
begani mwako, na nira yake shingoni mwako,
begani mwako, na nira yako shingoni mwako,
nayo nira itaharibiwa
nayo nira itaharibiwa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Mungu alikuwa anaongea na Wanaisraeli wakati walikuwa wamekaliwa na Assyrian, wanaitanga Wasiria kwa Kiswahili. Amina. Wasiria. Wasiria ni watu ambao walikuja kutesa wana wa Israeli. Wakachukua mashamba yao, wakachukua vitu zao, wakachukua sehemu ilikuwa inaitwa North Kingdom. North Kingdom. Wakawachukua na wakawakalia. Yaani wakawa sasa wana warulu. Ikawa sasa kwa wana wa Israeli imekuwa mzigo, imekuwa shida. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa ni kama yani ushawahi, ni kama wamefungwa, wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Juu hao watu Assyrian walikuja wakakampu na wakachukua shamba zao, kuja kuchukua kila kitu chao, na ikawa kwao wanasikia it's like mzigo, ni kama wamefungwa, ni kama wako chini ya mateka, hawakuwa wanaelewa wafanye nini. Lakini sauti ya Bwana vile iliongea hiyo siku, Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya wana wa Israeli ndio Mungu ameongea nasi. Jesus is Victory Worship Center. Akasema hivi, we assistant pastor nitakuchapa. Haleluya. Akasema aje?
Akasema mzigo wake utaondoka begani mwako.
Mzigo wa nani?
Wangu.
Wa nani? Wa Wanaisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Utatolewa wapi? So ni kina Israeli ni nani? Asubuhi ya leo. Okay. So soma saa hii ukimaanisha vile inasema saa hii kwetu.
Amen. Tena itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hiyo. Connect your spirit with the power of God.
mzigo wake utaondoka begani mwako,
Mzigo wako ambao uko nao, ambao umebeba kwa miaka, hiyo hali ambayo umeona imekusumbua, unakaa maisha ya kung'ang'ana hata kifedha. Just imagine, unang'ang'ana mpaka kifedha, unang'ang'ana unakaa mtu wa mandeni, unang'ang'ana unakaa mtu haunanga. Haleluya! Huo mzigo. Hapa hakuna watu wanataka kuwa matajiri kama mimi. Niko na njaa ya kuwa tajiri, niko na njaa ya kuwa bilionea. That's why napokea hii neno la Bwana.
na nira yake shingoni mwako,
Na nira yake shingoni mwake.
nayo nira itaharibiwa
Nayo nira itaharibiwa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. So I'm speaking to somebody. Watoto hapa wameimba wakasema ndio watakuwa wa kwanza kubadilisha historia ya kwao. Raka mazaka raba. Kuna mtu hapa mchana huu wa leo akimaliza kumwagiliwa mafuta, rapapapa, akimaliza kumwagiliwa mafuta tu, kuna mambo yatamuondokea. Kuna mambo yatamuondokea. Ataeleweka kama alikuwa. Kuna wengine hawaelewekangi kama wako, wana exist kwa familia zao sababu hawana kitu. Haleluya. Kuna hali zao zilifungwa, kuna mambo zao zilifungwa, hata kwao hajulikanangi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali yake ilimkalia sababu wakiitana Kuanzia leo. Kuanzia leo. Ile chama dogo utaenda ya 10K. Wakikuitia ya 2K, unawaambia hiyo ni ndogo. Siwezani. Why? Because every yoke has to break. Every yoke has to break. Every yoke has to break. In the name of Jesus Christ. Rapazakarabayanda. Every yoke has to break. Every burden lazima zitaondolewa. Every oppression itaondoka. Every bondage itaondoka. Itaondoka. Hicho kifungo kimekufunga kwa muda mrefu kupitia kupakwa mafuta inaenda kuondoka. Unaenda kuachiliwa. Maisha yako yanaachiliwa. Huduma ambayo imezuiliwa ndani yako inaenda kufunguka. Huduma ambayo Mungu aliweka ndani yako ikazuilika, ninatangaza kwa mamlaka ambayo Mungu ameachilia asubuhi ya leo kupitia kupakwa mafuta. Hiyo inaenda kuvunjika katika jina la Yesu. Not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord. Not by my power, by the power of the Lord. Rapazika raba, reketerababa. Wengine hata kufika leo hawajawahi jielewa, wengine hawajawahi nielewa, wengine hawajawahi jielewa. Why? Because kuna vitu ziliwafunga wakati walijaribu kuinuka, vitu zikawafunga, vitu zikawafunga. Wengine wakatolewa sadaka katika madhabahu mengine, ndoa za wengine zikatolewa sadaka katika miungu zingine. Maisha yako wewe mwenyewe, wengine wanasema unajua mimi ningekuwa, unajua mimi ningekuwa, unajua mimi ningekuwa, lakini sababu Mungu ametukumbuka, hiyo ningekuwa itaishia leo hapa. Hiyo ingekuwa kama Mungu alikuwa amekusudia utaenda America by the power of the anointing, utaenda America. Haya mafuta yatakuwezesha kuvuka mipaka hujawahi vuka. Hii mafuta itakuwezesha kuingia kwa maofisi hujawahi ingia. Naongea na watu ambao wanajua vile Mungu anafanyanga kazi. Naongea na watu ambao wanaelewa nguvu za Bwana vile huwa zina operate. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati vifungo vinaondoka, wakati vifungo yoke ina break, burdens zinaondolewa, unatembea ukiwa free. Au tembeanga ni kama mfungwa. Kuna watu huwa wanatembea, ukiwaangalia wanatembea, lakini walifungwa kitambo, maisha yao yamefungwa, lakini ukimwangalia hivi anatembea, lakini katika realms of spirit amefungwa, maisha yake yamefungwa, masomo yake yamefungwa, kazi yake imefungwa. Hallelujah. And by the way, hapa nataka watu wakubwa, youths na wamama. Wamama na waombea biashara kubwa kubwa. In the name of Jesus, I declare by the anointing of God, as you serve God, atajionyeshana kwenu. I pray. Na kwa youths, hata kama mnaajiriwa for now, 2 years after this, unaajiri. It is my declaration. I declare it to our youths of this house. Hata kama mnaandikwa ni miaka 2 tu, lakini kuanzia huyo mwingine mtaajiriana. Na kama ni kuandikwa, hautaandikwa kazi ovyo ovyo. Haleluya! Hata kama mahali uko saa hii pana Ule mgongo wangu, haleluya, ule Mungu wangu, kale kavoo kangu. Na mnaniambia kwa Kisii inaitwaje? Kale kavoo kangu kanaitwaje? Kwa Waluya, kwa Kijaluo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Mluya unasema aka kanaitwaje? Kama wewe ni Mkamba unasema, kama wewe ni Mkisii, kama wewe ni Mkikuyu. Haleluya. Kuna tu magonjwa adui amewekea watu. Kwanza ulcers, ndio watoto wa Mungu wasifunge. Kama ulifunga vile tulisema, mkono juu. Roho wa Bwana chunguza huyo moyo anapoinua mkono. Wa? Haleluya. Ukakunywa chai kikombe moja asubuhi na moja jioni, na huku uma ka kitu kingine hapo katikati. Haleluya. Unajua nini? Niwaambie siri. Siri, sisi our overseer is God. Is the leader of this ministry. Na ndio director wetu. Unaona wakati akituambia tufanye kitu fulani, tuhakikishe tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akisema hii baraka ni ya kanisa, usishangae kwani Kambua amejenga maisonette na ni wa JVC na mimi nimekuwa na yeye, kumekuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda obedience. Amen. Hallelujah. Naamini ile siku nyingine Mungu atasema tufunge, utakula kaswiti. Si ni kweli? Na kwa wale wamekuwa waaminifu, Mungu awabariki sana. Na wengine najua wananiambia, mama, unajua tunafanyanga kazi mzito. Si ndio? Naomba neema ya Bwana iwatoshe. Ule wakati mwingine hata mkifanya msisikie. Amen. Haleluya. Hebu tupigie Mungu makofi. So wakati Mungu anataka kuinua watu wake level nyingine, huwa ananena jambo fulani, aone watoto wangu kama ni waaminifu, ndio aachilie baraka. Haleluya. Najua kuna wengine wananiambia, mama, nilikula nakula tu one meal. Haleluya. Sababu ya one two. Mungu anakuelewa zaidi na ulifanya jambo zuri. Mungu akutende mema na afanye mapenzi yake juu ya maisha yako. Lakini unaona hiyo time nyingine tufanye vile Mungu anasema, si ni kweli? So ndio Mungu ainue watu wake na ainue kanisa. Huwa anaongea. Na akiongea anaangalia kama hao watoto wangu vile nimesema watatii. Akiona watatii, wametii, my God. Hallelujah. Hii neno ndio alinipea. Na hii siku ya anointing ndio alinipea. Na akaniambia ni kwa ajili ya Jesus is Victory Worship Center Fraternity, because I'm going to lift the church. I'm going to live to rise up the members. Bwana Yesu asifiwe. And that's why niliwaambia hata morning devotion, we were praying about church growth and financial breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Wale tumekuwa morning devotion, God aliniongoza tufanye hiyo maombi ya church growth and financial breakthrough, sababu anataka kutu establish vizuri. Tunapo grow rohoni, hata pesa tukue nazo. Hatuta grow upande moja wa rohoni, hapa tuongee lugha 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 lugha, na tukimaliza unaita Mama Beki anaita Mama Johnny, si unipe kakitu. Hallelujah. Not after this. Kama ilikuwa iko hapo nyuma. Lakini unaona tukipakwa mafuta. Hallelujah. Uni wewe utakuwa unanguswa, unaambia mwenzako, I want to bless you. I feel to bless you. I feel to bless you. Bwana Yesu asifiwe. Psalms chapter 23 verse 5b inasema aje? Ni lazima uangalie. Hiyo tunaimbanga hapa kila siku. Si shwari. 5b. Psalms 23 verse 5b.
Cup of spiritual growth and cup of financial growth. Yaani utakuwa unatafuta niko nazo mingi, nitapatia nani? Haleluya! Nataka kubadilisha hii nyumba yangu. Nani nitapea viti? Nani nitapea zile kama zile zangu naendanga mnajirusha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Najua zangu naendanga mnajirusha, inakuinua. Bwana Yesu asifiwe. It is my declaration. Tutakuwa tunajirusha hivi, inaturusha rusha. Na mnauliza hizi nataka zimekaa kama mwaka. Nataka kuzipeana, nitapea nani? Because your cup will overflow. Your cup will overflow. Rapazakaraba. Am I speaking to somebody? Wakati Mungu atakujaza rohoni, atakuacha hata mwilini ukiwa na njaa, atakujaza na Roho Mtakatifu. Utaongea kwa lugha, utafanya kazi yake na ujasiri. Vipawa ambazo ziko ndani yako zitachipuka, hautazuilika. Maunabii hapa yatakuwa huyu akitoa, mwingine anatoa, mwingine anatoa. Deliverance itakuwa inafanywa na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Rapapapa. So, as he anoints, kwanza atakuwa ametuanoint spiritual, because it is not a matter of physical things. Si hii mafuta ya kupakwa tu peke yake, hapana. Hatutegemei ya kupakwa. God anaanzia na ndani, anakutengeneza na ndani. Roho wa Bwana anakutengeneza, anakuumba. Unaanza kutoka chemichemi cha uzima, unaanza kuwa mtu ambaye si wa kawaida, unaanza kufanya kazi ya Bwana differently, unaanza kufanya hata maombi, unaanza kuomba kama wewe si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unabii, kama ulikuwa unatolea mtu mmoja unabii, saa hii utakuwa unatolea, tuseme kama ni roho. Amina. Irene ashapokea. Pokea hiyo neema Irene, in Jesus name. Ukishika keti unaenda kwa Masi, Roho Mtakatifu anakupeleka kwa pastor wa youth, anakupeleka kwa praise, kwa mama Gift, kwa kabwa, unapata, unaachilia unabii kulingana na mapenzi ya Bwana, sababu limitation ya mambo ya rohoni kuanzia leo kupitia kwa kumwagiliwa mafuta imevunjika. Na wale wanajaribu kufunga tena, I declare katika moto ambao uko katika madhabahu haya, hata kama wako wapi, wenye watajaribu kufunga vipawa za Bwana ambazo zinafunguma mahali hapa, natangaza huyo moto wa Bwana uwaangushe, uwaangushe, uwaangushe. Kama watalipenda, kama watajirudia. Hayo mafuta tu. Unajua kwa nini Mungu anasemanga, huwa anasema do not touch the anointed. Anasemanga hivyo kwa nini? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Because of the anointing. Because of na watoto wangu. Nataka niwaambie tena, hata ukisikia mtumishi wa Mungu amefanya nini, usijaribu kuongelelea mtumishi wa Mungu. Hata kama hata emergencies wetu, haleluya, tunawapenda sana, tunawaombea sana, lakini msifanye vitu ambazo watoto wenu watakuja kuvuna. Amen. Jitengeni, usijiunganishana group. Unaona hii haifai. Hata kama wanaambiwa walifanya nini, kuna judge. Kuna nani? Judge ambao ni Mungu. Yako kama mtoto wa ufalme huu ni kumuombea. Yako kama mtoto wa kingdom ya Mungu ni kuombea. Si unaenda kujiunganisha na wale wanasema ati pastor alipatikana amefanya na yeye na wewe unaingia. Hapana. Haujui responsibility yako. Wewe ni kumuombea. Eli utoke hapo waendelee. Amen. Jitoe hapo, tumwachie Mungu na tumuombee.
Thanksgiving be done. Hata kwa wale wako katika mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. So I was trying to say watumishi wa Mungu huwa wanapiganiwa juu ya mafuta ambao wamemwagiliwa, wameitwa na Bwana. So hata ukipata nini, achana na wao, waombee. Amen. Usitaki kama mtoto wangu ufuatwe na vitu zingine, watoto wako wafuatwe na vitu zingine. Okay? Tuko pamoja? Hiyo tumeongea ya familia. Amen. So usijaribu kuwa wa kuombea watumishi wa Bwana, na sababu ni wanadamu, wanaweza kosa, yes, but the judge is God. So nikisema hivyo nilikuwa nasema, unaona hii mafuta ambayo unapakwa leo haitahitaji ujipiganie tena. Amen. Haitahitaji ujipiganie tena. God kuanzia leo anaenda kukupigania. Unajua wakati unajipigania Mungu anatokanga. Lakini nataka utunze haya mafuta unapokea leo. Just leave everything for God. Haya mafuta yataenda kukupigania. Mungu mwenyewe kupitia kumwagiliwa mafuta kwako leo anaenda kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na zaidi ya yote, maandiko ikasema kuanzia wakati huo David, Roho Mtakatifu akakuwa juu ya nani? Ya David. Kwa hivyo alikuwa anatembea na Roho wa Bwana. Amen. So leo hii wakati naenda kuwapaka mafuta, yule Mungu aliniagiza, penda kuwa rafiki na Roho wa Bwana, sababu anaanza kushuka, na wale hawajawahi experience Roho wa Bwana katika maisha yao leo watampokea. Bora ufungue moyo wako kabisa na ujiunganishe, sababu I am not the one who anoints, it's God who anoints. Na kama hujajiunganisha na yeye, ni ngumu ku experience his power. Hallelujah. Are we together? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah. Ningependa tusimame mbele za uwepo wa Bwana. I want us to do some declaration. Amen. Nahitaji tufanye declaration fulani kwa jina la Yesu. Iwe ya kukaa bila kitu. Na hata sababu ya what you confess inakuanga na nguvu, hata mpaka inafika kwa nyumba yako unakaa una kitu, because inakutafuta hiyo roho, ninaitwa wapi? Ninaitwa wapi? Ninaitwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. So tembea kama mtu ako na imani, and whatever you declare, useme I am blessed of the Lord. Amen. I am a billionaire. Halabazakaraba. Hey, unajua unaweza sikia mtu akiongea hivyo useme ni maringo. Si maringo. Ukijua siri za mbingu utaanza kuongea vingine. Ukijua siri za mbingu utaanza kubehave vingine. Ukijua siri za mbingu, rakamazekerebayara, unaanza kununua ile maji ya Mama Beki. Piga mwenzako mwambie si wewe nimesema. Lakini sababu kuna nguvu, kuna baraka ziko leo. Si muangalie. Unajua hiyo maji ya Mama Beki ni gani? Ni gani? Eh? Ai, sisikii. Ni kama hamjui. Purified drinking water. Na si maringo. Ambia mwenzako na si maringo. Ni sababu Mungu Atakunyenyua hapo. Atakunyenyua hapo. Na anointing of God inafanyanga milango zingine zinafunguka unexpected. Yaani milango huko una expect. Moderator kwa maisha yako, Pastor Justus. Yaani huko una expect. Yaani huko una expect kama unaweza itwa huko kunaitwa aje? Kunaitwa aje huko Ikulu? Wewe, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unexpected doors, unexpected opportunities, unexpected financial breakthrough. We kama uko hapa, baki hapa tu, sisi tunaenda. Sababu nilisema kuna kitu mimi nilijitabiria. I told God because mimi ni mwana wako na umesema katika Deuteronomy 8 verse 18, power and wealth belongs to you. Na sababu mimi ni mwana, sitatembea na tunoti tudogo. Sitatembea na tunoti tudogo. Rapapapapa. And my God, because he's the one who gives the world. Ni vile sijakushuhudia vizuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vile sijafanya nini? Kushuhudia vizuri. Ukitaka nikushuhudie kuja. Haleluya. Because our God is the Father. Our Father. Silver, maandiko inasema silver and gold. Hajasema silver peke yake. Amesema na kama wewe uamini kwa mwezi mmoja unaweza pata over 100,000. Wewe hujaamini Mungu. Kama uamini. Hizi vitu si story, ni reality. If you walk with God, if you be obedient to God, if you be faithful to God, if you be obedient to his word, hizi vitu si mchezo. Unajua ni mimi leo nina testify, kesho ni wewe. Utakuja uniambie, my priest, sikuelewa kuliendaje. Saa hii youth pastor, hallelujah. Are you there? Ngojea unexpected open door in your life. Ingojee, ingojee. Rapazakataraba. Joy Lilian, ngojea unexpected breakthrough in your life. In the name of Jesus. Nimetangaza Joy na Gideon kana kwamba kuna milango mbele zenu zitafunguka, mtaelewa. Na si milango ovyo ovyo, na si milango hivi hivi. God is going to favor you. Mungu anaenda kuachilia kibali. Rapashekere baba Ramazakarabalandaraba. I can see open doors. I can see open doors. I can see open doors. Sana sana kwa wanarika wetu, kuna milango imewekwa wazi kwa ajili ya maisha yao. Kuna milango imewekwa wazi kwa ajili ya maisha yao. Wamama na wazee wa huduma hii wata experience overflow, overflow, overflow ya financial breakthrough, ya financial breakthrough. Thank you, Holy Spirit. I worship you. Rabashendere Baba. Rakatere Baba Ramara. Thank you, Jesus. Rabashetere Baba. Yes, Jesus. I praise you. You are Alpha and you are Alpha and Omega. I worship you alone. You are worthy to be praised. Tukimaliza kuimba huo wimbo, kuna declaration nataka tufanye, na tukifanya Nitawapaka mafuta na tutamaliza ibada. Nitawapaka mafuta, tutatoa sadaka na tutamaliza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na usikuje kupakwa mafuta kama mtu wa kawaida. Pakwa mafuta ukiwa umeamua kutoka moyoni mwako, kana kwamba the word of God haikujangi tu bure, inakujanga kutimiza mapenzi ya Bwana. Worshipers. Worship God.
We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Miracle worker.
You are a miracle worker.
Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker.
Miracle worker.
Mwambie sikupite.
You are a miracle worker.
Come and do.
Come and do a miracle today.
Come and do.
Come and do a miracle today.
Miracle worker.
Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today.
Miracle changer.
Destiny changer. You are a destiny
Change my destiny, Lord.
Come and change my destiny today. Come and change my destiny today.
Destiny changer.
Destiny changer.
Hallelujah.
You are a destiny changer. Come and change my destiny today. Come and change my destiny today.
Come and change.
Come and change my destiny today. Come and change my destiny today.
Nataka tuingie kwa maombi. Thank you, praise and worshipers. You may go to your seats. Nataka mtu ambao anaamini Mungu anaweza.
Na anaweza badilisha hali. Anaweza badilisha hali ambayo imekaa imekwama kwa muda. Anaweza badilisha historia ya vile ulikuwa unaonekana na after one week vile utaonekana. Just believe in that God. Jiunganishe na nguvu za Bwana as we declare this declaration by faith. Na usichoke. Haleluya. Inua mikono yako ama mkono wako ama upige magoti ama ufanye vile utasikia ukiwa sawa. Roho wa Bwana anakushukia, anakukalia. Haleluya. Rapa shekereba. Sema I declare. Yaka mama mama mama. Sema I declare. The Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd.
I shall not lack.
I shall not lack.
I declare.
I declare.
God shall supply
God shall supply
all my needs according to his riches
all my needs according to his riches In glory.
in glory. I declare.
I declare.
I'm not dependent.
I'm not dependent
On the economy of this world,
on the economy of this world,
but on the economy of heaven.
But
Rakapapa. I declare.
I declare.
I'm not independent in the economy of this world,
I'm not dependent on the economy of this world,
but I'm independent
but I'm independent
in the economy of heaven, which never fails.
in the economy of which never fails.
I declare the Lord has given me the power
I declare the Lord has given me the power to create wealth,
to create wealth, and I use my gifts,
and I use my gifts,
and I will use my gifts,
and I will use my gifts, talents, and wisdom to prosper.
talents, and wisdom to prosper. I break every financial limitation.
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 I declare that I walk in divine abundance.
And I declare that And I walk in
The works of my hands,
the works of my hands,
the works of my hands
the works of my hands are blessed,
are blessed, and whatever I do
and whatever I do shall prosper.
shall prosper. I declare that
I declare
Release financial breakthrough. Every financial breakthrough. Zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa. Power to break every chain. Power to break every chain.
A financial breakthrough. Yes. In Jesus' name. Moderator. Worship. Yes. Nilikujua hata kabla uzaliwe, hata kabla uwekwe katika tumbo la mama yako. Baba, nina mwaga haya mafuta kulingana na sauti yako kwa ya Bwana kwa kichwa chako. Ninatangaza kuanzia leo nguvu za kutumikia Bwana zikuwa kwa wingi kwa maisha yako. Yes. Yes. I've called you. I've called you. I've called you. Kama nabii, kama nabii ya mataifa, kwa mataifa, kwa mataifa, kwa mataifa. Hakuna chochote kitasimama mbele yako. In the name of Jesus. Yes, niinulie, niinulie mtumishi wa Bwana. Sauti kidogo. Yes. Yes, Jesus. Yes. Yes. The power of the Lord is resting upon you. With the power, with the power, with the power to break every chain, to break every yoke. You are set free starting now. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu. Nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu. Nimekuona Elohim ukitenda.
Lazima wakuachilie, lazima wakuachilie. Utumikie Bwana. Every yoke, every ancestors, every evil altars, break by fire, break by fire, break by fire. Mwachilieni, mwachilieni, mwachilieni. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the name of Jesus. Yes. Yes. Yes.
Alisha na destiny yako katika jina la Yesu. May you walk under open heaven. Nimekutuma na baraka. In Jesus' name. You are blessed. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes. Yes. In the name of Jesus, I break every limitation. I break every limitation. Worshipers, I break every limitation that has been limiting you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nakutenganisha na kila madhabahu yote ambao
Of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo nguvu ivunje kila minara yote, kila anga yote ya giza katika maisha yako. In the name of Jesus. Receive the anointing of God. In the name of Jesus. Let the power of the anointing of the Lord come before you this day to break every yoke, to break every yoke, every limitation katika maisha ivunjike, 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 ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo hiyo anointing ikufungulie milango mpya, anga mpya, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Receive the anointing of God. Receive the anointing of God. The anointing of God. The anointing of God. To break every yoke, to break every yoke. In the name of Jesus. To break every yoke. In the name of Jesus. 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 Hiyo anointing ikufungulie milango mpya, milango ya ufanisi ndani ya maisha yako. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Let the anointing of God come before you. Let the anointing of God come before you. Katika jina la Yesu Kristo, hii anointing ishuke. Ishuke sasa, ishuke sasa, ishuke sasa.